Tulikuwa katika uhusiano, uhusiano ulikuwa unaenda vizuri, ile inaenda vizuri mpaka mtu anakuambia kwamba tutaoana, nitakuoa. Alafu ikaja ikafika kipindi fulani, mimi nilikuwa ninaweza kwenda ile kwake ni ile kwenda kumsalimia na nini, lakini ikafika sehemu fulani, kuna mambo fulani katika maisha yake alikuwa haniambii. Wanaume wengi huko nyumbani ninakotoka, wengi wako na ile akili kwamba wanawake wazungu au sugar mummies wa kizungu ama mtu akiwa na uhusiano na mwanamke mzungu kana kwamba kuna bahati fulani katika maisha yake atapata, na huwa anaona kana kwamba yani wenyewe wanasema kambe atakuwa ameupunch, atakuwa amepunch maisha, yani yeye kama yule amesoma hajasoma, endapo akipata chance aoe mzungu atapata maisha mazuri. So mimi nilipokutana na huyu mwanamume sikujua kae ni beach boy, hao wenye kutafuta wazungu, sikujua kabisa. Mimi nilioa, tulizungumza tukaelewana, nikajua huyu ni mtu mzuri, ni mtu mzima na akili zake. Lakini kumbe alikuwa anaoa masuala ya beach boy nini. Mimi sina tatizo na beach boy kwa sababu ni maisha yake ameamua acha mimi nisisome ama acha mimi nisome lakini nitafute mzungu. Sina tatizo na hilo kwa sababu wapo wanawake ambao wanakubali aolewe na beach boy, na beach boy awe na mzungu, awe na bibi mzungu na awe na yeye pia kama mke wake. Wapo wanawake wanaokubali hivyo, lakini sio sote. Mtu kama mimi swala kama hilo silikubali. Na naamini kwamba hata kama mtu hujasoma unaweza ukang'ang'ana hata kupata vibarua vidogo vidogo na ukajikimu kimaisha badala ya kutegemea mwanamke mzungu mzee ama yoyote yule. Nilikuja tu nikajua bila yeye kuniambia kwamba ana mwanamke mzungu. Alafu cha kuumiza zaidi ni kwamba alikuwa amepanga mpaka ndoa ya siri. So hiyo kitu ilinishtua na hiyo kitu ndio ilinivunja moyo kabisa. So from there on I couldn't believe in marriages. So I was in a situation whereby, okay, so this is what marriage is all about. Kama mtu anaweza uko naye vizuri, mnaongea naye vizuri, alafu anaweza kufanya kitu kama hiki, apange ndoa ya siri na hakwambii. Alafu tena sasa nilipomuuliza vizuri, ananiambia no, si watu wanafanya, haina shida, huyu itakuwa ni kama mfereji wa pesa na wewe utakuwa hapo. So in that situation in my life, kuna ile feeling kwamba my dignity and pride as an African woman imevunjika. I believe sisi wa Afrika ndio tuna matatizo mengi, labda wazungu wametuzidi kiasi fulani, lakini ile ifike mpaka kwamba tuko radhi ati oh, acha mimi ni mwanamume Mwafrika, sina kazi, sina elimu, wacha niolewe ama nioe mwanamke wa mzungu awe mfereji wangu wa pesa. To me it does not make sense. Harusi ilifanyika na nilienda kwa harusi. Mpaka that day watu wengi walikuwa like, Denice, kwa nini? Why should you go to that wedding? But I said no. To me it's a victory, like okay, this is it. Off, sawa baba. Yani mwanzo hata katika harusi watu wengi mwanzo walikuja wakaniambia at the end of the day you are, wewe ndo mshindi, cause yeye ndo ana ile feeling kwamba na atajiona yeye ni mjinga. So I just went there like ile like kushuhudia niseme okay, so this is it, Denice, this is the end. Ile kujiconvince na kuhave ile kupumua like okay, this is over, I have to move on and all that.